Umeandika kwamba ulichomfanya Dayo kwenye hii ngoma itakuwa ni fundisho kwa wengine. Bado watu wanatafakari, labda kina nani ambao huenda wakapata fundisho hilo.
Mimi nawaambia tu watu ambao wanatamani kufanya kazi na mimi niliongea wakati natoa dharau, nikamwambia kwenye maisha yangu ya muziki sijawahi kuwaza kama kuna mtu anaweza kunipa collab alafu akanisimamisha mimi damu kwenye collab. Collab, yani mimi niimbe one verse, bro.
Na kuna siku pia ulisema kwenye hizi collab ulikuwa unamtaka Rayvanny pia na anakwepa kwepa sana kwenye ile.
Nadhani kila kitu kitakaa sawa kwa sababu mi sina ugomvi naye, sina baya naye, si mzee wetu kabisa Chui, mzee Chui legeza kidogo tuondoke. Umeona? Magoma yako mengi, lakini pia mwaka ni mwaka ambao mimi nimejipanga vizuri sana na niwaahidi tu mashabiki zangu mimi sijamaliza. Tunampa wiki moja kijana asogee, tunabandika, yani si muda, hatuna saa tumepoteza ilivyokuwa tumeivaa hapa. Hatuna muda. Yeah.
Tunaona babu yako anafanya vizuri sasa hivi kwa Komasava imeingia kwenye chati za Billboard za huko Marekani. Ningependa nisikie neno lolote kutoka kwako kwa babu yako.
Tukimzungumzia mzee babu kafanya vitu vingi sana, na unapomzungumzia babu mimi niseme tu mimi ni msanii ambaye namheshimu na namrespect kwa sababu alikotoa mziki ni mbali na vitu alivyovifanya ni vingi, na still mpaka leo anafanya vitu vingi, right? So me I appreciate him and vitu anavyovifanya vinawapa motisha watu wa mtaani huko ambao wanafanya wanataka kufika ambapo huenda yeye kafika au wanajifunza.
Yeah.
So mimi niseme ni kitu kikubwa sana kwa muziki wa Bongo.
Okay. Ni matamanio yako labda kufika level zake au pia kufanya kazi zake?
Mimi nataka siwezi kuwa kama babu, babu sikashazeeka. Mimi nataka kuwa zaidi babu.
Okay.
Mimi nataka niwe zaidi babu, yeah.
Kwa hiyo babu amezeeka sasa hivi kwenye game ya muziki wa Bongo Flava.
Okay, sawa.
Babu kafanya vitu vingi. Yaani vitu vingi. Leo mimi leo huwezi kunishtua eti hata ukiniambia Diamond karuka kwenye ndege pale. Kwa sababu kafanya vitu vingi. Yaani ni vitu kibao. Kwa yeah.
Okay. Alizungumza kwamba mwaka huu atafanya rekodi kubwa sana, yani atavunja rekodi, ana collab nyingi na wasanii wa Marekani. Hii ulionaje?
Ni kwa upande wake ni biashara, kila mtu ana mbio zake anazohitaji kukimbia na kila mtu anawekeza kwenye kile ambacho anaamini ya business.
Anapozungumza kwamba yeye ndio mwanamuziki ambaye ameubeba muziki wa Bongo Flava Tanzania, unapata picha gani?
Unajua kila msanii ana mtazamo wake. Kila msanii ana mtazamo wake. Sasa huo unakuwa ni mtazamo wake kwa yeye akipima kazi alizozifanya na upeo wake, anaona hapo ni sawa, mimi ni msanii namba moja au msanii ambaye nimebeba Bongo Flava. Mimi siwezi kumkataza mtu, na ndio maana hata huyu kijana alivyoanza kuongea mtandaoni, nilivyoenda EFM pale niliulizwa, unampa asilimia ngapi Dayo? Nikamwambia mimi nampa asilimia kama yeye alizojipa, kwa sababu kila mtu anafanya wonders kwa upande wake. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa. Ukimweka hapa Harmonize, ukimweka Diamond Platnumz, nadhani mchuano unaweza ukawa ni mkali kiasi gani?
Wote ni wasanii wazuri na kila mtu anafanya kwenye kiwango ambacho yeye anaamini huyu ndo Harmonize, huyu ndo Diamond, right? And siwezi kusema eti huyu anakuwa yuko juu zaidi kwa sababu sijawahi kukaa kwenye cabinet ya Diamond nikajua ana invest how much kwenye ngoma moja, ana procedure gani kwenye mziki wake. Ya, lakini Harmonize nimewahi kukaa, lakini pia siwezi kumpa kwamba eti yeye ndo ana yeye ni noma, hapana. Anafanya ni noma mzee, analiwakilisha vizuri taifa. Mzee Diamond anafanya kwa upande wake. So acha tuwape shout out wazee waendelee kupambania kwa sababu wao ndio walituonyesha hii njia. Mimi kabla sijafika hapa nimewatazama watu, niko kijijini huko navaa viboxer hivi mdogo mdogo, navaa vindala nimechafuka miguu. Kwa hiyo mimi na appreciate sana kila msanii ambaye amenitangulia, na ndio maana hata nikikutanaga na brothers siwezi kuwa na hate au siwezi kuongelesha kitu ambacho ni tofauti, kwa sababu naamini wao ndio walichonga hii barabara mpaka tukafika hapa. So big time sana kwao.
Ibraah, nataka nisikie take yako kwenye hili. Msanii nani leo ametoa nyimbo Hanstone ambayo ameita Shamba. Ni kama diss track hivi. Nakumbuka ushakutoga kuhusu hiyo kitu kwa Rayvanny, kitu kama hicho nakumbuka. Hizi diss track zinapokuja hivi watu wanakuwa kama wanawaza sana. Sasa nyimbo amezungumza kuhusu ile alivyosimamishwa sana kwenye lebo ya Wasafi kutoka akazungumza mambo mengi na nini. Nataka nifahamu kwa undani sasa. Ni vitu gani ambavyo wanavipata wasanii hasa wanapoanza kuchunguzwa kwa muda mrefu? Nadhani ni sababu ndio maana watu wanakuja na hasira wakitoka kwenye lebo.
Unajua mimi nikwambie kitu kimoja bro, watu ambao wanasimamia wasanii wao, mimi natoa tu wazo kwa wasanii, wasanii ambao wanasimamia wasanii wao, na hata kama kuna meneja ambaye anasimamia wasanii. Cha kwanza inatakiwa uelewe kwamba msanii ni kama mtoto, inatakiwa ukee ubongo wake ili apate vitu vizuri zaidi.
Yani usimweke kwenye wakati ambao yeye atafeel yuko na stress, kwa sababu hapo hawezi kuzalisha. Tafsiri yake ni kwamba wewe ndo unaua kipaji chake, yani wewe ndo unaua mziki wake. So watu wajitahidi kuwapa nafasi watu wanaowasimamia, na naamini itakuwa ni kubwa zaidi, kwa sababu msanii akiwa yuko happy means anaweza kuzalisha zaidi ya wewe ulivyotarajia kwamba atazalisha. Kwa hiyo ni faida kwa kampuni. Watu wawasimamie vizuri wasanii wao. Kwa mfano tukirudi kwa ndugu yetu Maki ya, na wasanii wote wanaosimamia, kwa sababu kwa mfano sasa hivi mimi Maki na nimempigia simu juzi, nikamwambia ndugu yangu vipi? Ah, Ibrahim unanipigia simu. Nikamwambia Maki toa nyimbo, Maki mbona umekaa kimya? Umeelewa? Kwa hiyo hatutakiwi kupoa. Yaani sisi ni watu ambao hii ni kazi yetu, tumeamua kwamba hii ni kazi yetu, lakini pia watu ambao wanatusimamia watuangalizie njia sahihi ya kuelekea, kwa sababu mi najua ndio ninapoelekea, lakini pia wewe usiponiwekezea kipato cha kwamba bwana hii hapa unaweza kwenda na hiyo safari, na maana siwezi kwenda na wewe ndio unanisimamia, so inakuwa inanikata kwa upande mwingine. So we have to go, we have to show them.
Sawa.
Diss track kutoa hizi zina faida ama zinaharibu kwenye
Na hizo ziko mara mbili, nategemea na yeye mwenyewe msanii anaiona kwenye engo ipi, right? Lakini kwenye diss track yangu mimi leo katoa, mimi sikuhitaji chochote, mimi nilihitaji kuonesha tu vijana kwamba hicho mnachokifanya hapo hicho huenda ukawa ni utoto, lakini sio vizuri kijana mwenzio akikosea wewe ukakaa mbele afu ukatunisha kifua kwamba yeye kakosea bwana. Kwa hiyo
Ibraah, naomba tufahamu kitu kimoja Ibraah.
Dayo, nataka ni Dayo,
Sasa hivi tunaona kwanza, tangu jana tuliona kuna sitofahamu Harmonize na mpenzi wake Poshy Queen. Nadhani ndio kitu kizito hicho ambacho watazamaji wanatamani kufahamu.
yeah.
Tuliona Harmonize amemunfollow Poshy, lakini pia Poshy naye kafuta picha zote za Harmonize pindi wanabengi pamoja.
Kweli
Hii ikoje kwa upande wako Ibraah? Yani issue eh?
kweli kweli mimi sijaona kweli. Unajua leo nimefika pale Clouds wakaniambia Poshy na Harmonize wameachana. Sijaamini. Sijaamini. Sijaamini kabisa, lakini kikubwa ni unajua maisha ya mapenzi, mapenzi baya haingiliwi. Mapenzi ni hisia za mtu. Kwa hiyo kama mzee ameamua kutema, mimi siwezi mimi sikupingi jeshi. Kama unaamua tunaendelea mzee wangu, pale pale tuondoke. Kwa hiyo ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kama watu wanaachana tu wenyewe wamekubaliana kuachana na hawajapishana kwenye chochote, kama wamepishana ni siri yao wao. Kwa hiyo hamna haja ya kwanza tena kuambia sijui tuwabembelezeni mrudini mliko kapendana, si hatukuwepo wala hatujui mlianzia wapi. Kwa hiyo ni kazi kwao wao na mahusiano yao.
Sasa swala kumalizia kwa Dayo, mwaka wa kufosi ni bonge moja la track limefanya vizuri sana, si Tanzania pekee na nchi nyinginezo.
Ndio wimbo unaofanya vizuri kuliko nyimbo zote za Ibraah.
Yes, nyimbo zote, yes, nyimbo zote na zaidi.
Nyimbo za nani?
Anajua za chinga, za chinga.
Nyimbo za nani? Nyimbo za nani? Hivi wewe anajua dharau vizuri.
Sasa Dharau imefanya vizuri wapi kaka?
Tangu mwaka umeanza. Mimi nakuhakikishia sasa. Kakae vizuri na kaka zako.
Kwenye nini sasa tuangalie?
Nisikilize sasa.
Mimi huu mwaka imenipa tuzo East Africa. Huu mwaka unaotaka kuiongelea.
Sasa.
Ngoja kwanza basi. Huu mwaka ina viewers wengi YouTube kuliko yako.
Labda viewers wangapi?
Huu mwaka ina miezi tu mi 6.
Ina muda gani? Huu mwaka ina muda gani? Ina miezi mingapi? Miezi 6. Dharau ina miezi mingapi?
Sijajua kweli.
Huu mwaka ina viewers wangapi YouTube?
Milioni 10 video.
Milioni 10. Milioni 10 video. Mimi ya kwangu lyrics video sio official. Ina milioni 8.
Mimi audio ina milioni 1. Audio yako ina milioni ngapi?
Audio yangu mimi sidhani kama ina audio ile hata ile nani yenyewe.
Sasa basi tunabishana kwa fact ipi?
Kwa fact ndio hiyo kaulizia YouTube, si ndio?
Okay, tuendelee na swali. Tuendelee na swali. Huu mwaka ndio nyimbo kubwa kuliko nyimbo zake zote.
Ina miezi mingapi? Ina miezi mingapi?
Sasa kila ngoja hapo hapo, ngoja basi, ngoja ngoja.
Subiri. Ina miezi mingapi?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ngoja kwanza twende huku. Kwenye huu mwaka. Umesema ina miezi mingi kuliko wimbo wako. Si ndio? Haya, huu mwaka ina kila siku unajua zinapozidi kwenda, huu mwaka itaendelea kupata viewers. Na Dharau pia itaendelea kupata viewers. Ni sawa sawa na umri wa mtu. Mimi na miaka 21, huyu ana miaka 19. Utakimbia vipi kumpata?
Sawa, sasa subiri sasa, mimi nampa sasa kiwango, mimi nampa sasa kiwango.
Haiwezekani.
Mpaka kufika mwezi wa 10. Mimi nahakikisha huu mwaka mimi ndo nakwambia.
Kumbuka mwaka ukiingia tena inakuwa nyimbo bora ya mwaka.
Hamna shida, usijali, usijali, usijali bro.
Bwana, tuendelee na swali.
Na kuna mafanikio
Mnaona mimi hapa? Mnaona mimi hapa? Mimi hapa najiita ni msanii ambaye kwa new generation hakuna msanii ambaye ananishinda kufanya vitu vizuri zaidi. Kwa sababu kwa mfano nyimbo kama ilivyo hapa haikupewa tu time. Umeona sasa hivi ninavyofanya?
Kuna nyimbo inaitwa Nikuone, si unajua?
Ni kwa nikuone sasa hivi iko wapi, tunaisikia wapi? Nikuone unaweza kuweka na hapa jamani, jamani kweli. Like seriously bro.
Dayo, la mwisho kwa kuhusu nani, single tuambiaje watu?
Ah, wimbo mzuri watu wakasikilize, verse ya kiutu uzima kidogo. Inabidi ukae chini umsikilize Dayo.
Ukijichanganya umeingia huko.
Waseme mahusiano yao kwanza.
Eti ukinichanganya msikia Paul anavyosema.
Mahusiano yao yakoje?
Msikia
Mahusiano yao yakoje?
Na nani?
Hali za kimahusiano nyinyi wawili.
Ah, mimi wewe hajawahi kuwa mwanangu na wala sio rafiki yangu.
Maana nyinyi sio mahusiano hayo ya kimapenzi.
Kimapenzi vipi? Sasa mapenzi na mwanaume mwenzangu wewe vipi?
Sio na huyo, yani wewe mpenzi wako na wewe mpenzi wako. Maana mnatelekeza watoto nyinyi.
Ah, sasa uliza vizuri swali.
Hilo mbona kama kawagusa?
Haya ametoka wapi tena?
Mbona kama mlinywea? Ina kweli?
Kikubwa mimi niseme tunamshukuru Mwenyezi Mungu na unajua
Naona kaka yenu Mwijaku anakuja kwa hapa anakuja kwa hapa pongezi.
Konde Gang Ah! Watu wa maana kabisa.
Sio Insta, ni sio Insta, ni sio Insta.
Mimi ningeshangaa hawa vijana namna wanavyoijua hela watoto wa 2000 wagombane, haiwezekani. Mimi ningeshangaa watoto wa 2000 hela wanaijua. Na kwa sababu mmeshajua watu mnapenda vitu laini wakawapa na mkaingia kwenye 18. Watu wa maana kabisa. Sasa hivi nyinyi ndio mna drive. Yaani wakubwa zenu washazeeka sasa hizi wafanye uwekezaji. Harmonize kashawekeza sasa hizi, Alikiba kawekeza, Mwambino kawekeza. Sasa hivi ni wakati wenu nyinyi hapo.
Yeah.
Msipepese macho. Ni wakati, this is your generation. Nyinyi ndio Gen Z mnaotakiwa. Hawa wengine wanafanya kwa sababu tu wasiendelee kupotea. Lakini kizazi hiki cha Bongo Flava, kizazi chenu. Watoto sasa hivi wanataka mambo ya TikTok, Snapchat, sisi na uzee huu. Tunafanya sisi tunataka tuwekeze tule maisha. Endeni vijana. Niwapongeze. Watu wa maana kabisa nyinyi. Na hawa niwaambie sifa yao moja, hawajui ule mchezo wenu. Hata UTI hawana.
Lakini nyimbo yao umeonaje?
Maliza kwanza. Mimi nipo hapa.
Nyimbo yao umeonaje?
Nipo hapa. Sasa ndio nimekuja hapa nataka nisikize, nilipomaliza kuzungumza tu. Ndio nataka nisikilize goma. Maliza nao nipo hapa.